Diamond Platnumz ameshare hapa ratiba ya uzinduzi wa EP yake na itazinduliwa kwa pati tatu tofauti. Ameweka hii kwenye page yake ya Instagram na imeandikwa First of All ambalo ndio jina la EP, na chini imeandikwa EP Launch Schedule, ambapo Alhamisi siku ya tarehe 10 mwezi wa 3 mwaka huu kutoka kuna listening party ambayo itafanyika pale Slipway, na hii ni kwa invite only, yani kama hujaalikwa basi huwezi kuhudhuria hapo, invitees only. Friday kwa maana ya Ijumaa tarehe 11 mwaka huu, mwezi huu wa tatu, EP launch party Elements Masaki. Kwa hiyo kutakuwa kuna party tena hapo Masaki Element. Na Jumamosi tarehe 12 ni Yacht Party, ambapo kutakuwa kuna boti tatu hiyo siku ya Jumamosi kwa ajili ya kuendeleza hiyo party ya kuizindua EP yake hiyo FOA ama First of All. Na kwenye caption ameandika hashtag FOA, hashtag First of All EP this week launch party schedule, hashtag FOA EP, hashtag First of All, tarehe 11 mwezi wa 3 mwaka 2022. So ni mwendo wa promotion ama kuipromote EP yake ambayo mwanzoni kabisa alianza kwa kuweka kifupi cha jina la EP ambayo ni FOA, FOA. Wakaprint mpaka nguo, kuna t-shirt, kuna pullover, kuna kofia ambazo zimepigwa hiyo hashtag ya FOA. So promotion inaendelea na sasa anasema kwamba kutakuwa kuna uzinduzi ambao utakwenda kwa siku tatu, party mfululizo. Slipway, kuna Elements, lakini watakuja kumaliza na Yacht Party ambayo itafanyika siku ya Jumamosi ya tarehe 12 mwezi huu, ambapo sasa EP nadhani itakuwa ishatoka. Bado hajaonyesha tracklist kwa maana ya orodha ya ngoma ambazo zinapatikana kwenye EP, kama kuna collabo na vitu vingine. Nadhani hayo ndo mambo ambayo pengine wengi tunatamani kufahamu hizo ngoma, kama kafanya mwenyewe tu ama kuna watu ambao wamewashirikisha humo ndani. Let's wait and see hicho ambacho amekisema kuona itakuwaje, lakini so far fahamu kwamba tayari Diamond Platnumz amesha confirm tarehe 11 kuwa EP yake ndio itatoka rasmi, na tayari inaonekana kwamba yuko huko nchini Nigeria. Maybe amekwenda kwa shughuli za kushoot video, kwa sababu nimeona kuna moja ya video yuko na miongoni mwa directors wazuri wakubwa sana kutokea huko nchini Nigeria. So itakuwa labda kuna baadhi ya videos ambazo amekwenda kuzimalizia huko. Una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments? Lakini pia nikukumbushe kutembelea mitandao ya kijamii na ukatufollow huko SNS kwa jina la Simulizi na Sauti kupitia Twitter, Instagram pamoja na Facebook, bila kusahau TikTok, na hapa YouTube subscribe kwa taarifa nyingine kama hizi kila wakati.